Vipi, karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Usisahau kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza kuingia katika peji yangu ya Amina Nasibu, urembo na nywele asilia. Siku hii ya leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kupaka nywele natural kwa mwenye nywele natural na hazikui. Nywele yake akisuka hairefuki, akifumua inakuwa vile vile. Siku hii ya leo naenda kuwaletea mbolea nzuri kwa wenye nywele natural ambao nywele zao hazina dawa. Kitu ambacho wanatakiwa kukitumia katika nywele zao ni kutumia Lailozi Hair Steaming. Lailozi Hair Steaming, jinsi ya kutumia unapokuwa na nywele natural. Chukua Lailozi Hair Steaming. Chukua Lailozi Hair Steaming, inakuwa ni Lailozi Hair Steaming ambayo ni laini sana. Pindi unapokuwa unaitumia, unachukua kwenye kiganja chako cha mkono, unapaka kwenye nywele zako. Unapopaka katika nywele zako, hakikisha nywele zako hujaziosha. Nywele yako hujaiosha, unapaka steaming kwanza. Paka steaming katika nywele kabla hujaiosha nywele yako. Baada ya hapo, chukua kofia ya plastiki ambayo unaweza ukavaa, ambayo tunatumia sasa hivi kama vile kuchemshia nywele, kwa sababu mifuko ya plastiki sasa hivi haipo. Unapotumia hiyo, chukua ile kofia ya plastiki, vaa ndani ya masaa 2. Unapokuwa nyumbani, zunguka na nywele zako. Baada ya hapo, chukua shampoo, osha nywele yako. Ukishaosha nywele yako, ichane, chukua mafuta upake nywele yako, ndipo itakapokuwa. Na pindi tunapokuwa unamaliza kuiosha kutumia steaming hii nywele yako ya natural, utaona mabadiliko ya nywele yako. Nywele yako itakuwa nyeusi na nywele yako itakuwa ni imejaa na kurefuka hapo hapo unapokuwa unamaliza kutumia steaming hii ya asili na yenyewe kama nywele zako jinsi zinavyokuwa za asili. Kwa hiyo nakushauri mwenye nywele natural, tumia steaming ya Lailozi Hair Steaming kufanya nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza. Inalainisha nywele kwa wenye nywele ngumu, inajaza nywele, nywele yako inabaki katika ubora wake na nywele inakuwa nyeusi na yenye kupendeza. Tumia Lailozi Hair Steaming kwa wale wenye nywele natural kuikuza. Maana hii unapotumia hii unakuwa unatumia kama vile mbolea ya nywele yako. Nywele yako itanawiri na kupendeza. Tumia kwa wiki mara mbili tu. Kwa wiki mara mbili. Yaani kwa mwezi inakuwa ni kama mara 8 umetumia steaming hii. Nywele yako itakuwa nzuri na yenye kupendeza sana. Na unapomaliza kuichana, ifunge mabutu, iache. Kesho yake fumua, suka unavyopenda. Alafu tena uifumue. Utakuja kuniambia nywele yako itakavyokuwa. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare siku hii ya leo kwa wenye nywele natural, ngumu na zisizokuwa, kwa ajili ya kuirefusha haraka na kuirutubisha nywele yako. Bye.